Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, wote ni wazima.
Amen.
Pili, kwa ajili ya huyu binti yangu alikuwa na shida ya shingo, nikamleta kwanza. Kabla hata ya shingo nilimletaga hapa akiwa mchanga, alikuwa na wiki kama ana kama mwezi, alikuwa na shida, analia, alali, anakula. Mtoto mdogo unamkorogea uji nusu bakuli, anakunywa unaisha na analia nyonya. Tukamleta hapa, ilikuwa yani ilikuwa ni jua kali kweli. Tukakuta hapa ndo jenga madhabahu. Pastor kujali kanawa jana, kaniambia mlete tu mtoto, tukampa, kamuombea, akaniambia akifika nyumbani tu atanyamaza, halii tena. Kweli tulifika nyumbani mtoto halii, nikamnyonyesha tu vizuri, ile kula kula kama akatupiwa kijini, akawa hali tena vile, anakula tu kama mtoto wa kawaida. Ikaja tena mara ya pili ndo kupigwa shingo. Mtoto nimezunguka hospitali nyingi sana, kama ni hela nimetoa nyingi sana, lakini kuna siku tu nikakaa nikalala nikafikiria. Mara ya kwanza nilimpeleka kwa aposto, kwani nisiende tena kule? Nikatumia meseji aposto, nikamuuliza ibada inakuwa siku gani, akanieleza. Nikaja hapa siku ya Jumatatu, akuwepo hapa kwenye maombi, tunashirikishana maombi, kama una tatizo unaongea, wanakuombea. Kwa hiyo nikasema kweli mwanangu shida shingo, tukaomba tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani siku ya Alhamisi, mwanangu akajisaidia choo, nyuzi tupu nyeusi imekatika katika. Nikamshukuru Mungu, kaendelea. Tukafika, ilikuwa siku ya Jumapili, aposto akatupa mafuta ya ukombozi. Nikarudi nyumbani, nimempaka mwanangu shingo, naendelea hivyo hivyo kumuogesha na mimi naoga. Siku ya Jumanne babake akamuinua mtoto huyu, akamuinua mkono, mimi nipo nje nafua, naingia ndani, mtoto mbona analia hivi? Namuuliza babake, ananiambia sijamfanya kitu, lakini mtoto anamwangalia babake huku analia, alafu anaangalia mimi usoni. Nikamuuliza kwa nini anafanya hivi mtoto? Akanambia nimemuinua vibaya, mkono umeteguka. Mimi nikaenda duka la dawa, kuna pale jirani yangu kuna duka la dawa. Nikafika pale na mama akamwangalia, akanambia mwanao inabidi akapiga x-ray, na hapa alipoteguka ni sehemu mbaya. Mimi nikawaza Mungu, usiku huo huo mimi nimeumwa tumbo sana, nimeumwa tumbo mpaka ananiambia twende hospitali. Nikamwambia hapana, chukua mafuta yale pale juu. Nilichukua kanisani nipake, nikapaka yale mafuta, dakika 5 zilikuwa nyingi, mimi mzima. Asubuhi yake nikafikiria, ina maana pigo lilotoka kwangu limeemea kwa mwanangu, avunjike mkono tena na majanga alionayo. Nikamwambia hapana Mungu. Baba yake huku akanambia basi ulizia au jiandae umpeleke akapige x-ray. Nikamwambia sawa. Kaondoka kazini, mimi nipo nyumbani, nikachukua mafuta nikampaka mtoto, nikaomba, naomba Mungu kupitia mafuta haya mwanangu mkono uunge. Dakika 5 zilikuwa nyingi, nilimweka mwanangu chini, akashika chini, nikampa kitu akashika, na alikuwa hawezi kushika. Nikamshukuru Mungu, nikampiga baba yake, mwanangu kawa mzima.
Haleluya.
Umemfanyaje? Nikamwambia ni mafuta alionipaka usiku nimempaka na yeye sasa hivi ni mzima.
Mafuta gani hiyo?
Akasema kweli Mungu yupo. Mamangu alikuwa amini. Sasa hivi ananiuliza kabisa, leo kanisani uendi? Ananiuliza. Kwa kweli ndo kama hivi mnavyomuona mwanangu ni mzima, shingo imekaza na kila mtu anamshangaa, na mwanangu anazidi kunawiri. Alikuwa sura kavishwa sijui sura ya sungura sijui ni paka yule. Sasa hivi mwanangu mzuri, anapendeza, anavutia kama mnavyomuona. Mungu ni mwema kwa kweli. Yaani namshukuru Mungu, sina cha kumpa ila tu namshukuru sana.
Amen.
Amina.
Sasa dada.
Mungu akubariki Apostle.
Amen, napokea. Sasa dada, kuhusu shingo naona kabisa naikaa vizuri.
Umempaka mafuta ya wokovu ya ukombozi siku ngapi?
Mpaka seme kama mara nne tu.
Mara nne. Okay. Pale nahitaji kusema vizuri, watakaona video waelewe kilichotokea kuhusu shingo. Shingo ya mtoto ilikuwaje na jinsi gani ilivyopaka mafuta, kitu gani kilichotokea?
Shingo ya mtoto ilikuwa haijakaza. Ukimweka mtoto, ukimshika inaenda upande mpaka umrudishe mwenyewe. Hata kumbeba hivi kwa siwezi kumbeba. Akikaa hivi lazima shingo inakaa upande, lakini sasa hivi unambeba ananyooka. Hata kumweka chini alikuwa ukimweka tu chini anaenda moja kwa moja na shingo. Lakini sasa hivi ukimweka chini shingo anaweza kuicontrol, anaisimamisha mwenyewe. Ni mzima kwa kweli, niseme kiujumla.
Amen.
Amen.
Na sisi wenyewe tunaona jinsi ana control shingo yake kabisa. Yeye mwenyewe anaipeleka kushoto, anampeleka kulia. Haleluya.
Amen.
Mungu wa JB Samuel ni Mungu.
Hadi madaktari wanamuuliza mtoto namfanyaje nyumbani? Nikamwambia hamna, kuna kanisa kule nataka kwenye maombi, wakaniambia endelea na maombi. Maana kila nilikuwa nikienda hospitali zote wananiambia mtoto huyu mpeleke kwenye maombi, sisi hatuoni shida. Peleke kwenye maombi na mazoezi. Ndio hivi nikienda kwenye mazoezi wananiuliza mtoto mbona anaendelea vizuri? Mbona ana afya nzuri, umempeleka wapi? Nikamwambia kule kanisani. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwa kweli, anitetea.
Haleluya.
Amen.
Asante sana.